Vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kata ya Iganzo mtaa wa Nkuyu wamechukua hatua ya kuunda rasmi umoja wa wazee wa mtaa huo kwa lengo la kuwawezesha wazee hao katika mambo mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti wa UVCCM mtaa wa Nkuyu Ibrahim Tave amesema
Tumeunganisha umoja wa wazee. Lengo la kuunganisha umoja, jambo la kwanza, wazee wetu waishi katika umoja na mshikamano ndani ya mtaa wetu huu wa Nkuyu. Lakini la pili, wazee wetu tuwatengenezee mazingira ya kwamba tuwaepushe kwenye mikopo ya kausha damu ndani ya mtaa wetu huu wa Nkuyu. Hivyo tumeona ni vizuri tuwaunganishe kwenye swala wawe wanajilipia ada ya kila wiki ya shilingi 1000, ambayo ada hiyo itawapelekea kujikwamua wao wenyewe katika mazingira ya kiuchumi. Lakini tumefanya hivi ili hata viongozi ambao tunawachagua namna ya kuweza kuzungumza nao na kuwasaidia katika shughuli zao mbalimbali za kimaisha. Kwanza watanufaika kwa sababu watakuwa wana sehemu maalum ya kuzisemea kero zao ndani ya mtaa wetu huu wa Nkuyu. Wote ambao hawajajiunga ni vizuri waone umuhimu wa kujiunga na umoja huu ndani ya mtaa wetu huu wa Nkuyu.
hapo awali uchaguzi wa viongozi wa umoja wa wazee umefanyika na mzee Bryson Mwandemele amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja huo, na hii ni ahadi yake kwa wazee na wananchi.
Ahadi yangu ni kuomba ushirikiano wa kuifanya hii kazi kwa pamoja na wale wanachama ambao tumekubaliana kwa pamoja wote, yani ambao ni watu wazima, wazee kwa ujumla, akina mama na akina baba. Tunajua kwamba uwezo wa kuifanya hii kazi ni Mungu anayetoa. Kwa hiyo tushirikiane ili kuliwezesha gurudumu hili liende mbele. Kwanza ni kuhakikisha kwamba hii michango ambayo tumekubaliana kuwe na michango kidogo kidogo tuisimamie kwa moyo mmoja na tuhakikishe kwamba hii mikusanyo inapatikana. Hatimaye tuwaruhusu wananchi wale wenye uwezo mdogo mdogo watakaohitaji kupata kamkopo kenye riba nafuu ili imuwezeshe au imsaidie katika kutekeleza baadhi ya matatizo ambayo atakuwa nayo. Hiki ni kipindi cha kilimo, wakati huo ni kipindi cha watoto kwenda shule, na humo mote mnahitaji fedha. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mwananchi atakayekuja kuhitaji kamkopo tutampatia bila wasiwasi.
Hata hivyo, umoja huo umemchagua Erasto Mkocha kuwa katibu, Elizabeth Mbamba amechaguliwa kushika nafasi ya mhazina akibeba jukumu la kusimamia fedha na rasilimali za umoja huo. Baadhi ya wazee waliojitokeza kuunda umoja huo hawajakosa neno la kusema.
Kwa majina naitwa Asmeri Somora Mwahenya. Tunashukuru kwa umoja mliotuanzishia wazee, maana kweli tulikuwa na wakati mgumu sisi wazee. Umoja tunasema asante kwa umoja huu, tuendelee, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusiangalie kabila, tusiangalie sijui yuko vipi au ana mali. Kama ni michango iende sawasawa, kama huyu ana hela, huyu ana hela, wote iwe kitu kimoja.
Naitwa Flora. Sisi wazee watuone, ndio maana yake ya kuchagua wazee. Tuwe pamoja, watusikie tunayosema, ombi letu wasitusikie.
Mwana nguti ndaga mkyala batule abongeze abatubule tukamenye na shimo tuba masikini usu. Tukutile tukutinda kyala batule tukwaga to usu tukamanya na shimo tukutile ndishi vindu fiki na ine mkutumenya na tweba kangale kuti bali bakangale.
Mimi naitwa Asanuisie Machonga. Mimi nimeshukuru sana kuunda kikundi hiki cha wazee kwa sababu sisi tulisahaulika. Tulisahaulika kabisa, lakini tukiwa pamoja, hata wakija viongozi tunalia shida zetu, Watatukumbuka katika umoja wetu. Kwa hiyo hiki chama mimi nakifurahia sana, chama chetu cha wazee. Lakini nachoomba na nyinyi vijana mwe pamoja na sisi kutukumbusha mambo mengine, kwa sababu akili sisi kidogo zimelala.
Mimi jina naitwa Magnus Mwambeta Makapalena. Nategemea maendeleo kwa kutusaidia sisi wazee kwamba tupate maendeleo ya kutusaidia kujikimu.
Umoja huu pia unatarajiwa kutoa jukwaa kwa wazee kushiriki kikamilifu katika mijadala ya kijamii na kutetea maslahi yao pamoja na kuwawezesha kushiriki na taasisi mbalimbali katika kuboresha hali zao za maisha. Yuda J.